Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole hapa na Zari Boss Lady.
Ya bosi mwenye pesa zake mjini.
Juma Lokole, Juma Lokole anamsifia Wema na anamsifia Zari Boss Lady vile vile.
Kwa hiyo hapo anayempenda nani zaidi?
Wote
Au WEMA? Kwa sababu WEMA si ndo sije kuona kama amemchamba WEMA si nini, lakini ZARI kidogo amesha kuchambwa na Juma LOKOLE.
Anawapenda wote.
Kwa hiyo mimi naweza kusema anayempenda zaidi hapo anaweza kuwa ni WEMA SEPETU zaidi. Wote wanapenda, lakini kuna yule zaidi ni WEMA SEPETU. Kwa sababu sije kuona anamchamba, si WEMA yuko hivi na hivi, hapana. Lakini ZARI tunaona mara ashaboko mikono imelegea, mara kama chapati za kumimina, mara si ni vitu vingi. Kwa maana yake anamchamba sana ZARI, lakini pia kumsifia, anamsifia. Kwa hiyo yuko anakula pande, anang'ata na kupuliza kwa ZARI Boss Lady, lakini kwa WEMA katulia kabisa.
Du. E bwana, hapa ni kwamba Juma Lokole amemposti Zari Boss Lady.
Yep.
Amemposti Zari Boss Lady na ZARI alikuwa ndani kwake pale.
Yep.
Hapa ni ndani kwake au ofisini kwake?
Ya kwake. Unaona kwake sasa hapo ndo anaenda ofisini.
Ndo anaenda ofisini au sio?
So hapo anachukua kibegi nini kimkoba hicho, anaamsha.
Okay. Alafu Juma Lokole akaja akaandika kwamba ZARI anajua kuwajambisha. Anasema ukimuona tu lazima mishuzi watoke. Anasema ni kweli?
Kumbe anauliza swali.
Baada ya kuandika vile, huyu hapa anasema kwamba anakujambisha wewe. Huyu mwingine anasema kwamba huyu na Diamond hawana tofauti. Ndio maana huwa anasema wanaendana hawa watu, wanajua kufeki maisha yao sio poa aisee.
Kwamba Mondi na mke wake. Kwa maana yake inakuwa ni kitu kimoja.
Kwa kitu kimoja.
Kopo na mfuniko.
Leo vipi bwana, leo unatokaje? Ah bwana, mimi nataka ni feki moja hatari.
Posti kitu umenunua ndinga mmoja hatari sana. Kwa maana yake ndo wanajuana wao.
Ya sawa kwamba pumbavu feki na wewe maskini mkubwa. Unahuzunika na mali za watu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba na mapochi yake feki hayo anayo mengi kweli kweli. Huyu baada ya kusema hivyo comment za watu hapa ni nyingi. Huyu anasema kwamba da, nimecheka ila naogopa. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba true, waambie na wivu wao kwa ZARI Boss Lady utawaua mapema. Anasema huyu ndo ZARI Hassani. Mwingine anasema kwamba hilo ndo pochi lake la 45,000 huku Kariakoo. Anasema alisema dada Mange jamani, sio mimi, kwamba hilo pochi alilobeba kibongobongo Kariakoo pale 45,000.
Okay. 45. Kwa maana yake Mange si unajua hamwamini, akiona hata amebeba pochi ya LV, hata kama ni OG, si mimi sijui kutofautisha hii ni OG la nini, lakini Mange Kimambi anakuwa anamwangalia kwamba hizi ni fake, hizi Gucci, Wanaamini.
Kwa akisema hii ni feki watu wanaamini. Sasa huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo akisema yeye ndo inakuwa kweli, au sio? Acheni kushikwa akili na mtu ambaye hata ndani kwake hujawahi kupaonesha. Anasema akisema kitu kwamba akisema kitu mti mkavu basi ndo maana hapo hapo kama vile yeye ndo BE wa hizo brandi. Maskini sisi jamani tunakera. Hapa anasema kwamba akisema kitu mti mkavu ana maana gani?
Sielewa.
Kwamba akisema ndo mti mkavu.
Labda ndo nani Mange Kimambi. Mti mkavu.
Kwamba akisema kitu mti mkavu basi ndo mnaamini hapo hapo kama vile yeye ndo BE anasema wa hizo brandi.
BE.
Mwingine akasema kwamba lakini si alionyesha OG inavyokuwa na yeye akatuonesha jinsi ambavyo hazifanani. Sio kumsikiliza mtu, tuongee fakti. Anasema wewe ndo maskini ambaye umelose sense ya reasoning. Mange Kimambi anatuoneshaga bwana.
Alionyesha kwamba hapa ni OG, hii ni fake.
Hii ni OG, hii ni fake.
Kwamba ili ujue kwamba hii ni OG lazima iwe na alama hii. Okay.
Kwa ndio maana akasema kwamba wewe ndo maskini ambaye umelose sense of reasoning.
Okay.
Mwingine sasa kwamba Manyota Diamond, kwamba Manyota Diamond kutoka South Africa, kwamba Manyota Diamond kutoka South Africa hiyo kuwania tuzo. Timu Makasiriko sijamtaja mtu. Ana maana gani?
Yaani Diamond katoka South Africa kwa kapewa kasafishwa nyota na ZARI the Boss Lady, kufika tu anatajwa kwenye tuzo.
Okay. Kwamba Manyota Diamond katoka South Africa kawania tuzo. Timu Makasiriko Na mtu okay. Wasa kwamba anayemjambisha ni wewe peke yako, sisi wengine hatuna hata time naye kabisa.
Kwa hiyo hamna anayemiumbisha, yani sisi kila mtu ana maisha yake.
Mwingine sawa kwamba labda wewe unaweza kunywa kwamba unaweza kunya kabisa, sababu unajua kwamba sababu tunajua unaenda sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba yani Juma huyo dada ni kiboko, anasema mimi nampenda mpaka nasikia kunya. Jamani.
Nchi hii, dunia hii.
Huyu anasema kwamba Zari mdangaji na vibegi vyake feki. Ehe.
Ameshaamua kumwataki sasa hivi.
Acha.
Kwa sasa hivi itabidi saa aonyeshe kwamba kweli kama mimi ni boss lady na watu wameshanijua na vitu feki. Na kwa hiyo nitakiwa atafute Gucci OG za watoto wake hata pia mbili tu. Alafu na hizo kama ni fake hizo mikoba yake atafute na OG hata miwili. Kawa anapost mara moja moja. Kila mtu sasa hivi na vipochi yake feki, vipochi feki, vipochi feki. Wameamua kumwataki sana mdada.
Wanamwataki.
Wameamua kumshambulia yani liwalo na liwe.
Sema kitu kimoja ambacho mimi aga najivunia kwa Zari the Boss Lady.
Watanyoka. Okay.
Yeye aga anakujaga tu kuambia kitu kimoja kwamba cha msingi tutafuteni hela jamani.
Okay.
Yaani hata kama namiliki vitu feki, cha msingi tutafute nini?
Yeah. Tafute pesa.
Tutafute pesa. Hicho ndo cha muhimu sana ambacho Zari aga anakiongea.
Yeah.
Kwa hiyo hicho feki kinaweza kikakushinda kununua.
Ah, kabisa ukashindwa wewe unajiona una pesa, kwamba hiyo feki ambazo kwamba unaziona za kawaida.
Labda mkoba feki wa LV labda unauzwa hata 500,000. OG inauzwa hata milioni 1.
Okay.
500,000 wewe unayo sasa?
Unayo sio 500,000 kwenda kununua mkoba, kama sio kwenda kununua hivi 15,000, 20,000, umejitahidi sana na unalalamika juu, 20,000 bei kubwa hivi. Lakini ndio hivyo wenzako wana spend maisha hata kama ni fake, unaona fake lakini kanunua kwa 100,000.
Huyu anasema kwamba alafu hatumii nguvu, Zari kwake ni vitendo tu. Kwa sababu kwamba kiboko ya mispika wa baa kwamba kiboko ya mispika ya baa wote. Huyu mwingine anasema kwamba anatujambisha kwa vitu feki feki. Hawezi bwana. Kwa sababu kwamba anawajambisha nyie makolo, lakini sisi wala. Kwa sababu kwamba my all time favorite. Kwa sababu kwamba manyota kama yote. Kwa sababu kwamba ila na yeye anazidi sasa kujirekodi kila siku kila dakika, jamani tumechoka.
Tajiri mpone ndani kwamba ni pasafi. Unajua na timu yake na msifi yake kwamba Zari ni msafi, ni kuanzia ndani, nje, nini kila sehemu yuko fresh. Kwa hiyo inabidi awaonyeshe sometimes watu wajifunze kupitia Boss Lady jinsi anavyopamba vitu ndani. Wanawake lakini sio sisi wanaume. Wanaume sisi tuko busy na kutafuta pesa. Haya mambo ya kwenu.
Huyu mwingine anasema kwamba sababu ni lizuri na linajijua bwana. Kwa sababu kwamba hili ni mama ni fire. Kwa sababu kwamba kina Mange Kimavi na yule bichwa kama Boflo wanateseka tu.
Haya bana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.